Kinaitwa Talent Student Show ambacho niko mtangazaji wenu naitwa Halima, niko na mwenzangu hapa, naomba ajitambulishe.
Naitwa Good Luck Exaud.
Katika kipindi chetu tunaanza na introduction of school. Nitawakaribisha dada mkuu na kaka mkuu waweze kuelezea kidogo shuleni.
Shule hii imeanzishwa mwaka 2006 chini ya mkuu Gaston Chinyala
Shule yetu ina wanafunzi jumla 772 wakiwemo wasichana 385.
na wavulana 387. Shule hii ina michepuo ya sayansi, biashara na sanaa.
Shule yetu ina mazingira mazuri, ina miti ya kivuli, ina miti ya matunda.
Na vile vile shule yetu ina michezo mbalimbali hapa shuleni. Kuna michezo ya volleyball, netball, tumeweza kuchukua makombe mengi. Kwa hiyo tunajitahidi katika michezo.
Shule yetu ina nidhamu ya kutosha.
Vile vile wanafunzi wetu wana juhudi kubwa ya kusoma. Kwa hiyo ndio maana inasababisha watu tuna perform vizuri katika mitihani mbalimbali.
Wote kwa pamoja tunapenda kuwakaribisha, karibuni Mwembe Songwe.
Au hakuna umuhimu wote? Kama pale awali nilivyowaambia kwamba head girl na head boy wamekuja kutambulisha shule yetu, then saizi kutakuwa na mada yetu ambayo inasema, je, kuna umuhimu wowote kwa mwanafunzi wa ngazi ya shule ya sekondari kumiliki simu ya mkononi? Je, nyewe wanafunzi kama wanafunzi wenzangu mnachukulia vipi hili swala? Hapa nina watu wa pande mbili, kuna upande huu wanakubali na upande huu wanakataa. Ningeomba yani waweze kuna nikuelezea kidogo.
Kwa jina naitwa Sofia Stanley, natokea shule ya sekondari Mwembe Songo, nasoma kidato cha 4B biashara. Mimi kwa upande wangu nakubali hii mada inayosema kwamba wanafunzi wa shule za sekondari kuna umuhimu wowote wa kutumia simu za kiganjani. Nakubali kwa sababu sasa hivi kutokana na teknolojia yetu au tuseme maendeleo ijumla katika dunia, tumeletewa simu, baadhi ya simu zina access mambo ya internet, ambako tukiangalia kwenye hayo mambo ya internet kuna issue za mitandao ya kijamii, kwa mfano Facebook, Twitter. Pale tunaweza tukapata material mbalimbali apart from let's say kuna nini kuburudika au kufanya mambo mengine ambayo ni yani sio part of learning. Tunaweza tukapata some materials kulingana na masomo yetu, kutokana na masomo yetu hapa shuleni. Kwa hiyo huo ni moja ya umuhimu wa kutumia simu za kiganjani kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Asante.
Asante sana dada Sofia, nimependa ulivyoelezea, umefunguka. Na ninaelekea upande wa pili huko, ambaye namuomba aje ajitambulishe mwenyewe.
Kwa jina naitwa Absalom Yohana, ni mwanafunzi wa form 3B biashara. Form 4B biashara. Nipo hapa kupinga, nasema je, kuna umuhimu wowote wa wanafunzi katika ngazi ya sekondari kumiliki simu ya kiganjani? Kwa mimi nasema hapana, kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza, inamfanya mwanafunzi awe bize na simu kuliko kuwa bize na elimu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mwanafunzi utamkuta anachati muda wote na kuacha kuwaza elimu, wakati kitu ambacho kimemleta shule au kitu ambacho alichonacho yeye ni jukumu lake ni kusoma na sio kuanza kuchati katika simu. Kwa hiyo wanafunzi wengi au kiasi kikubwa cha wanafunzi sisi ambapo tunatumia simu, tunatumia simu kwa manufaa yetu na sio manufaa kwa manufaa mabovu na sio manufaa mazuri ya kutunufaisha. Tunatumia simu katika kuchati na kuongea au kuingia katika mitandao ambayo haituhusu na kuingia katika mambo mengine ambayo hayatuhusu, bali na kuacha kusoma. Lakini tukiacha kutumia simu tunaweza kupata muda mrefu wa kujisomea. Kwa hiyo kutumia simu kunatufanya sisi wanafunzi tukawa bize na simu na kuliko kutokuwa bize na masomo. Mara point nyingine nasema kwamba inamfanya mwanafunzi kiasi kikubwa cha matumizi yake kuyaweka kwenye simu, nikimaanisha kwamba ile simu inahitaji vocha, ile simu inahitaji iingie chaji, na hizo chaji inabidi wewe ulipie, na hiyo vocha inabidi ununue kwa kulipia. Lakini hiyo hiyo hela ungetumia kwenda kusoma tusheni ingekunufaisha wewe kama mwanafunzi. Asanteni sana.
Okay, nashukuru sana kwa Abi alivyojitambulisha akawa ameelezea, nimependa. Ningeomba na mimi kuchangia mtangazaji wenu Halima kwamba hivi hapo aliposema kwamba muda wote mwanafunzi atakuwa na nanilii, labda akija na simu shuleni, tuseme let's say kaja na simu darasani, ameweka silence, mwalimu ubaoni anafundisha, ile simu itaita, lazima atanyosha mkono, atasema mwalimu, naomba ruhusa niende nje. Akienda kule toilet atakuta kwamba message imeingia, ni message ya mapenzi ya labda boyfriend wake. Unafikiri akiingia darasani atakuwa na concentrate ya kusoma? Hatakuwa nayo. Naomba nirudi tena katika upande wa pili ambao ningependa Kurudia katika upande wa pili huko ambao wanakubali, lakini nimeona kuna mmoja amepinga. Ningemwomba aje ananilii. Basi naomba mmoja aje ananilii aendelee kuongea.
Asante sana ndugu mtangazaji wetu wa SUA TV. Kwa jina naitwa Charles Johnson Mkande. Kwa jina la kisanii unaweza ukaniita Sapweza. Sawa. Leo katika mada yetu inasema kwamba je, kuna umuhimu wowote wa kumiliki simu za kiganjani au za mkononi kwa wanafunzi wa shule za sekondari? Kwangu mimi nasema kuna umuhimu, lakini umuhimu wake kwanza nitaanza kumrekebisha ndugu yangu Abdul Salim Abdallah. Sawa. Kwanza yeye swala lake la kwanza alisema kwamba mwanafunzi anabezi sana katika masuala ya kuchati katika simu. Mimi ningecheka kwanza. Unajua, sawa, unapokuwa na simu haimaanishi kwamba wewe anytime utakuwa unatumia kwa kuchati, ni upumbavu. Sawa. Simu ipo kwa vitu muhimu na visivyo muhimu. Sawa. You use your knowledge kwa kutambua hiki ni cha msingi au hiki ni kibaya. Mimi siwezi nikasema kwamba ni mtoto mdogo, ni mtu mkubwa ambaye anatambua hivi kweli wewe unajijua. Sawa, unajijua una simu, alafu unajua kwamba wakati fulani natakiwa nika prepare kusoma, wakati fulani natakiwa nifanye kitu cha msingi. Katika simu, ngoja niwaambie kuna vitu kama 9 muhimu ambavyo nimevichambua mimi mwenyewe. Katika simu kuna calculator, katika simu kuna alarm, katika simu kuna saa, katika simu kuna internet, katika simu kuna communication, katika simu kuna conference ambazo mnaweza mkajiunga watu watano kuongea mambo yenu ya kishule ama mambo yenu muhimu ambayo ni decomposer. Sawa. Alafu katika simu hiyo hiyo, katika simu kuna kalenda. Sawa. Katika simu kuna game ambayo inaweza kukufanya wewe kuchangamsha akili yako. Katika simu kuna kitu kinachoitwa dictionary pamoja na benki. Sawa. Benki kivipi? Benki ndo kama Tigo Pesa, Airtel Money, Zantel ama Easy Pesa. Sawa. Kwanza nianze kuchambua hapa hapa kabla sijakuja kuelezea pointi zangu kwa sababu nitakuwa namaliza muda tu. Ngoja nimjibu. Kwangu mimi nakataa kwamba kuchati hakusababishi wewe simu ikupotezee muda wako mwingi. Na kwanza unachatiji na mtu wakati unajua kwamba katika simu kuna saa ambayo inakuonyesha timetable yako. Na ukiwa na simu unatakiwa ujiulize, hii simu ni ya kwangu. Je, itanisaidia nini kama hii simu niliyokuwa nayo? Saa umechati, umepoteza muda, baadaye tunakuja kusema nimefeli kwa ajili ya simu. Ujinga! Simu ina timetable humu. Kwa nini usifuatilie? Kwa hilo mimi naomba niishie hapo hapo tu. Sawa, asante ndugu.
Na Bwana Charles kasema kwamba kwenye simu kuna calculator, kuna kalenda, kuna mambo ya hizi pesa, sijui mambo yanayohusiana na benki. Lakini turudi kwa upande wa pili. Kuna haja gani ya kuchukua simu wakati kuna kalenda zinauzwa, kuna alarm, saa zenye alarm unaweza ukazitegesha, na pia kama kuna vitu vingine kama kwenda benki, unaweza kwenda benki bila kutumia simu. Je, kuna umuhimu gani? Unaona kama simu haina umuhimu wote? Naweza nikakuuliza.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako, ila swali lako kweli ni la kizushi kama unavyosema mwenyewe. Kwa sababu gani? Huwezi ukatembea na kalenda bwana mfukoni. Utaiwekaje kalenda? Utawekaje kalenda mfukoni? Afu unajua saa kama saa, jamani, katika saa za mkononi zinalia alarm, si uongo. Saa inayolia alarm ni saa ya ukutani. Mimi siwezi nikatembea na saa ya ukutani mfukoni. Saa. Lakini nitakapokuwepo na saa ya simu nitatega alarm call ambayo itanishtua mimi. Labda nilikuwa nacheza draft. Mama yangu, muda wa kusoma umefenyeje? Umefika, nitaacha draft nitaenda kusoma. Kwa hivyo naomba nikujibu in short ili tupunguze muda wetu. Asante.
Naomba tumpige makofi Bwana Charles. Nashukuru kwa mawazo yake, lakini kuna mtu anahitaji kutoa maoni kidogo, anataka kumuuliza swali Bwana Charles.
Unasema kwamba simu, Bwana Charles anasema kwamba simu ina faida katika kwa mwanafunzi. Je, kabla ya simu kuna watu ambao walikuwa wafaulu, na tunaona kwamba baada ya simu ndio watu wanazidi kufeli kila siku, zero zinaongezeka katika mtihani. Je, uwezi ukaona kwamba simu haina faida? Unavyosema kwamba katika simu unaweza ukaona kuna calculator, kuna alarm. Je, zamani watu wa zamani walivyokuwa na faulu au walivyokuwa wanafanya vizuri katika mambo yao, walikuwa watumia alarm au calculator? Maana hayo mambo yamekuja baada ya utandawazi, na utandawazi ndio miaka ya sasa hivi. Na kuuliza vipi, je, kwa zamani ilikuwaje?
Karibu Bwana Chazi, ujibu swali lako.
Asante sana, nashukuru mada imepata changamoto mbalimbali na inazidi kuwa moto. Sawa, kwangu mimi naweza nikasema kwamba sawa, zamani hakukuwa na simu, lakini hiki ni kipindi cha utandawazi, na kumbuka hii si karne ya 19 wala 15. Hii ni karne ya 21 kama sikosei. Sawa. Kwa hiyo kuhusiana na hilo swala la simu uliosema kwamba watu wanapata maziro sijui yamezidi, unajua kuna kitu kinachoitwa akili na akili ya kujiongeza. Yaani una akili alafu unatakiwa upate thinking capacity na kufanya wewe uweze ku pull up, sawa, so up down, pull up, sawa. Kwa sababu gani? Unapokuwa na simu inaweza kukusaidia vitu mbalimbali. Kwanza zamani watu wengi waliokuwa wanafaulu, ukifanya research yako utakuta mtoto wa mwalimu mkuu msaidizi, mtoto wa mwalimu mkuu, watoto wa wenye viti, diwani pamoja na wengine ndio walikuwa wanafaulu. Zamani wanafunzi 70 wanafaulu 4. Jamani, hii elimu ujinga. Wanafunzi 70 wanafaulu 4. Lakini sasa hivi kuna mambo ya internet, kuna mambo ya kwenye simu alilosema conference. Conference unaweza mkajiunga watu watano wanne, mnajadili kitu kimoja. Let me say labda saa 4 usiku babako aweza akakuruhusu wewe utoke tuende kwa sababu mkajadili. Mkajadili nini? Kwanza sasa hivi wazazi imani yao yoyote, yani mtoto wa kiume ukitoka saa 4 au mtoto wa kike ukitoka saa 4. Sijui nisemeje kama kwa sababu babako pia atakuwa chizi alokuruhusu wewe saa 4. Lakini kama una simu ile saa 4 utakapompigia, saa mtakapopigana wewe Shabani sijui Halima Sauda, mkaa mnajadili mambo ya kielimu, itaenda vizuri. Lakini mkijadili mambo ya upuuzi itakuwa upuuzi, mwisho target zero. Sawa. Mimi naomba niishie hapo. Alafu chengine cha kuongea ili kuokoa muda, kwa sababu watu tupo wengi. Tusiseme kama tunaimba taarabu, katoka huyu mzee Yusufu anamsema sijui Babu Kijoti, huyu naye Babu Kijoti anakuja kumsema mzee Yusufu. Hebu tuendelee na mbele jamani, sio tunaulizana maswala haya haya.
Na hapa. Ndugu watazamaji, nimependa huku jinsi alivyoongea. Nimeona amedokezea jina langu Halima. Kwa hiyo ningependa kutumia nickname yangu Amurim. Na katika hapo ningependa, yani ningewaomba upande wao umechangamka sana. Upande huu vipi? Naomba mchangamke. Bado nikimaliza.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Evelina Lukwalo, nasoma form 3. Mimi nampinga huyu hapa kwa sababu unaweza ukawa kwenye simu, afu kwenye simu huko kuna unasema internet. Kwenye internet mnaweza ukawa unaingia kwenye internet kuna picha chafu. Unaangalia zile picha chafu. Afu kwenye hizo hizo picha chafu kuna picha za ex. Ukiangalia picha za ex utabezi huko. Kwenye huko kwenye simu huko. Unaweza una bezi sana kwenye simu. Wengine hawana akili ya kusema oh, muda huu nitegeshe alamu, muda huu nitegeshe nini. Umeona? Hasa kwa huyu hapa anavyosema hivyo mimi napinga kabisa. Simu ni inaharibu sana wanafunzi. Na mbona zamani walikuwa na faulu? Sasa kwa sababu utandawazi umezidi, simu zimezidi sana, watu Facebook, internet. Wanaingia kwenye internet wanaangalia vitu vibovu, wanaangalia vitu vichafu, watu wanafeli mtihani. Asante.
Ehe. Ningependa kurudi huku kwa wanafunzi. Je, kuna mmoja anataka kuchangia? Namuona hapa dada Nyemo, naomba. Naomba ongee.
Habari sana wanafunzi. Kwa jina naitwa Nyemo Amoni. Niko form 4B, Business Commercial. Mimi ningependa kujazia kwa ukaka bro au kumuuliza swali nini. Yeye amesema kwamba unaweza ukasoma huku unatumia simu umeweka alarm au timetable yako kwenye simu. Sasa kile kipindi ambacho wewe unasoma halafu ile simu yako ipo on, ambao umeweka sijui ndio timetable yako au alarm ya kukushtua kwamba umeweza kusoma uanze kusoma. Mfano ikapigwa simu alafu huyo mtu ndio muhimu kuongea naye, utafanya nini? Asante.
Hilo ni swali la kiuzushi. Mwingine je, anaonaje? Una swali?
Mimi niko naomba nimuulize Bwana Abisalome kwamba amesema watu wa sasa hivi wameongeza sana kwa kufeli kutokana na ujio wa simu. Sasa niko naomba kuuliza, je, zamani akati watu wanafaulu walikopo wanafaulu kwa sababu umesema walikopo wana simu. Je, sasa hivi watu waliofeli wana simu?
Yeah. Mimi nilikuwa nataka nitetee hoja yangu hiyo kwamba watu ambao sasa hivi sidhani Kwamba wewe hapo huna simu. Ni asilimia kubwa wanafunzi tunamiliki simu, hata mimi nikiwemo. Asilimia kubwa au tuseme robo tatu ya wanafunzi wanamiliki simu, na uwezo ukanibishia kwa hilo, kwa sababu mimi mwenyewe naona, wewe mwenyewe unaona, lakini unataka ujifiche au ufiche mambo. Na kueleza kabisa ukweli kwamba watu wanatumia simu ni wengi na wanafunzi, lakini kumbuka zamani mtu akifaulu division 1 ya kweli, lakini sasa unakuta mtu kwa mfano sasa hivi Tanzania, angalia matokeo mwaka huu, watu wengi wamefeli, na watu hao wengi huwezi ukasema sio wanaotumia simu, kwa sababu umeambiwa robo tatu nzima wanafunzi wanatumia simu, ndio mnaoita utandawazi, lakini watu ndio maana wanafeli. Asante.
Asante Bwana Absalom, lakini mimi nilikuwa nataka niulize swali moja hivi. Ndugu mtazamaji, mimi nilikuwa na swali kwa wanafunzi wa Mwembe Songo. Nataka niulize swali moja tu la kizushi. Ni kwamba hivi, je, kuwepo na wingi wa simu unasababisha kuongezeka kwa mahusiano katika umri mdogo? Nahitaji mtu ambaye anatakaweza kujibu hili swali. Inachangia kuwa na mahusiano katika umri mdogo? Ambaye yupo tayari? Karibu dada.
Utakapoingia labda Facebook, ni mtandao wote wa kijamii, utabezi sana kule mtandao wa kijamii Facebook. Sio wote watu wanaokuwa kwenye Facebook wana akili, wengine hawana akili. Mtu unaweza pale mtu anakutumia message kwamba dada, mimi nakupenda. Ukiangalia wewe kwenye Facebook umeweka labda picha yako, upo kichupi tu, umelala kule Facebook, umekaa kule. Mtu anakwambiaje, dada, mimi nakupenda. Ukiangalia labda yule mkaka naye unaweza kumuona mkaka naye ni mzuri kiasi, unasemaje? Ah, huyu mkaka mzuri, basi na mimi ngoja nifanyaje? Ngoja nimkubalie na mimi yani nampenda na mimi. Wakitokea watu kama hao 10 itakuwa nini hapo? Si lazima kutakuwa kunachangia mahusiano, kwa sababu sasa hivi mtu ana miaka 9 anamiliki simu. Asante.
Nahitaji mtu anayepinga sasa, anayempinga dada. Mtu anayempinga dada hapa. Nahitaji mdada. Wadada mbona mpo chini? Eh?
Cha 3A. Mimi naomba nimpinge hiyo mada kwa sababu wewe unajua ni mwanafunzi na unajua huyu mtu ana nia mbaya na wewe, unamkubaliaje kumpa namba yako ya simu ili kuweza kucheti naye? Na unajua kwa sababu mimi ni mwanafunzi nahitaji kusoma. Huwezi kumpa namba yako ya simu na wewe ni mtoto mdogo, wale unataka mambo ya kikubwa ambayo bado hujafikia umri wa kuyamudu yale mambo. Huwezi kuyamudu yale mambo kwa mfano unajua wewe ni mtoto mdogo, unajijua mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kujifanya mwenyewe, mimi simu natumia kwa ajili ya matumizi gani? Je, kwenda kwenye Facebook chat na watu au kutumia kwenye internet kusoma dictionary au kutafuta material? Huo ni uamuzi wako mwenyewe kama wewe na ni tabia yako mwenyewe.
Katika maongezi yake mimi ningeomba kuongezea kitu. Kwa sasa hivi yani wanafunzi wengi au watoto hivi, yani wengi wanaitwa kisijiji kizazi cha .com hicho wenyewe wanajiita. Kwamba yani watu wengi sana yani wanatamaa. Yani nyumbani kwao hali yake ni ya chini, lakini bado anataka kujiona kwamba kujiproud, yani yeye yuko juu, lakini kwamba ni bado yuko chini. Tu huku hao anasema kwamba sijui kuna umuhimu, sio umuhimu wote. Ningemwomba kaka aje aongee.
Kwa jina naitwa Farid Hashim, natokea kidato cha 4A mchepuo wa sanaa. Mimi kutokana na ibada yetu kwamba kuna umuhimu wa wanafunzi kumiliki simu za viganjani, mimi nipo katika upande wanaokataa, kwa sababu kwanza hapa jana kwa mtu ambaye anafanya kazi labda kwa wanafunzi wenzangu hapa yupo? Hapana. Kwamba uwezekano kwamba kuna wanafunzi wengi ambao hawafanyi kazi. Sasa problem inakuja kwamba katika matumizi ya simu, kwamba simu hauwezi kutumia hivi hivi tu bila kuweka fedha, hadi upate vocha ili utumie. Sasa cha ajabu mimi nashangaa, wanafunzi hatuna kazi, tunatoka shule, nyumbani tunasaidia wazazi, usiku tunaisomea, asubuhi tunaamka shule. Sijui je tunapata muda gani wa kupata hela na kuweka vocha katika simu zetu. Ndio mimi naposhangaa. Na mwisho wa siku kama dada zetu wanapata tamaa, wanakuwa na mabwana ili hadi wawape hela ile katika simu zao watumie. Kwa hiyo mimi naona kwamba hamna umuhimu, kwa sababu kwamba simu inahitaji sana matumizi ya fedha na sisi hatuna kazi ya kufanya, sisi tuwe na fedha kwa ajili katika simu. Sasa mnasema kuna umuhimu, hatufanyi kazi, hela hatuna. Maajabu jamani. Asanteni sana.
Tunashukuru kwa mawazo ya Bwana Farid Hashim, lakini mimi nilikuwa nahitaji mtu ambaye anaweza kuniambia, yani mdada anaweza kunithibitishia, je, kweli ukiwa na simu inakusababishia wewe uwe na mabwana wengi? Naomba upande wa watazamaji.
Kwa jina naitwa Rosemary Mwanasinani aka Natadi, I mean Natalie's daughter. Ningependa kujibu swali la mpenzi mtangazaji ambaye ameniuliza kwamba hivi kwa wasichana kuwa na simu kunachangia kuwa na mabwana wengi? Kwa mimi naweza nikasema ndio. Kwa nini? Kwa sababu msichana yani ile mara kwa mara ukaenda kwa baba eti baba naomba hela nikanunue vocha. Baba atakwambia unataka kuongea na nani? Kila muda ukimwambia baba naomba hela nikanunue vocha atakwambia unataka kuongea na nani? Lakini ukikaa tu ukasema kwamba leo ngoja nikamfuate mtu wangu fulani, naambia kwamba na shida na vocha, baadaye nataka niongee na wewe, atakupa. Sasa hiyo inakuwa yani ile unakuwa na mabwana wengi sana kuweza kukupa vocha, kwa sababu wewe ukikaa hivi unasema nikienda kumuomba muomba yule sana atasema kwamba wewe kila siku unaniomba unaniomba, unaongea na nani? Kila siku unaongea na nani? Wakati mimi kuongea mimi na wewe kwa wiki mara moja au kwa siku tuseme siku kwa kutwa mara moja, lakini ukasema leo naenda kumuomba huyu, kesho naenda kumuomba yule, kesho kutwa yule. Hiyo inachangia sana kuwa na mabwana wengi. Asanteni.
Nashukuru kwa mawazo ya dada yetu Rose, lakini pia nahitaji mawazo ya watu mbalimbali. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji kuchangia mada hii, namhitaji. Namuona dada pale amekaa amependeza mwenyewe. Karibu.
Kwa jina naitwa Fatuma Asila. Ninampinga dada Rosemary alivyosema kwamba ukiwa unatumia simu ukienda kumwomba mzazi labda vocha hivi anaweza akakunyima akuuliza sijui kwa nini, labda unataka uweke vocha uwasiliane na nani. Ninampinga kwa sababu kama mzazi kakununulia simu kwa mahitaji mbalimbali, sidhani kama anaweza kukuzuia kwamba umemwomba hela afu akasema kwamba unataka uweke vocha uongee na nani. Saa ingine unaenda kuweka vocha unaongea labda na ndugu zako ambao wapo nje na mkoa huo ambao wewe upo. Kwa hiyo kwa mada hiyo aliongea, mimi nampinga, nakataa. Mzazi ambaye anajua umuhimu wa simu na amemnunulia mwanae kwa mahitaji mbalimbali hawezi kumuuliza swala hiyo mwanae alomzaa.
Asante dada kwa maoni yako na ulivyoongea, mimi napenda kukupinga. Kwa sababu gani? Hauwezi kila siku kwenda kumwomba mzazi hela ya vocha. Kitu kama hicho haiwezekani. Wewe kila siku utakuwa unaongea na ndugu au na nanili, kitu kama hicho haiwezekani. Kwa hiyo lazima muda mwingi sana utatumia watu ambao, yani utatumia alternative nyingine ambazo za kupata ile hela. So kwa wazazi wako. Na ningependa mtu mwingine labda mwenye mawazo, kama mawazo ameisha, tuhamie kwenye sehemu nyingine.
Mimi nipo hapa mbele kuambia wanafunzi wenzangu, yaani simu kama simu, jamani tuziacheni tu simu, yaani mambo ya simu tuyache kwenye simu, sawa eh? Yaani tunachotakiwa kukifanya sisi wanafunzi kama wanafunzi, tutimize tu wajibu wetu. Mimi nadhani tutafanikiwa. Maswala sio kusema oh simu sio internet sio nini, tunaweza tu yani kuyaweka tu muda, kuyapangia tu muda ili nini, kuweka usawa kwenye masomo na hizo simu. Kama muda unatakiwa usome basi soma, lakini kama muda unajisikia kuchat unaweza ukafanya hivyo. Ni hayo tu jamani.
Nashukuru kwa maoni ya dada Jennifer, lakini tunaenda kwa upande wa pili. Wale ambao wana simu, je, ni changamoto gani wanazipata? Nahitaji maoni ya watu.
Kwa jina nimeshajitambulisha. Nadhani wote mlinisikia na mnanifahamu. Lakini ningependa kusema katika changamoto ambazo tunazipata watu wengi ambao wenye simu, hata mimi mwenyewe ni mmoja wapo na simu. Ningeanza kwa upande wa wasichana, kuna usumbufu mkubwa sana. Kwa sababu yani naweza nikasema kwamba kama huyo dada yetu alisema kwamba simu tuziache, lakini unaweza kusema simu zina faida hasara, ila tu ni akili ya nani? Akili ya mtu anaitumia vipi hiyo simu. Kwa mfano kwa wasichana ukisema kwamba mimi mambo ya kuwapa namba wavulana ambao unahisi kabisa huyu mvulana kwamba mimi yani namuona kabisa huyu atakuja kunifanyia kitu fulani. Sasa nampa namba zangu za nini? Hiyo ni akili ya mtu kwa msichana. Changamoto ambazo tunazipata tuseme kwenye masomo tunapata changamoto nzuri, yani kuna changamoto nzuri ambazo tunazipata. Kwa mfano yule kaka yetu Charles pale alivyosema kwamba kuna mambo ya internet, yani tuna chat na watu, lakini ni akili ya mtu ambavyo anaitumia vipi. Kuchat kwenye SMS unaweza kumuuliza mwenzako swali. Swali hili naomba nijibu swali fulani kwa mfano. Mpaka anaweza akakujibu. Ni hayo.
Kama tulivyosikia changamoto za dada Rosemary, nahitaji tusikie changamoto nyingine kutoka kwa watu wengine. Kama mwanafunzi, wa sekondari, ni changamoto gani unazozipata wewe kutokana na simu ya mkononi?
Kwa wale ambao Kristo Bwana asifiwe, na kwa wale Waislamu asalamu alaikum. Sawa sawa kwa kweli. Nikija kuzungumzia kwenye swala la kwenye changamoto ya watu wamenikumbusha hapa jina langu. Jina langu naitwa Amoni Isaya, I member of Form 3, Form 4 Science. Ukija pale utanipata. Nikija kuzungumzia kwenye swala la changamoto. Changamoto kwa kweli jamani zipo nyingi sana, tena sana. Na hata nikija kusemea kwenye swala zima ambalo watu wengi wameongea, lakini vitu ambavyo hawajagusia kabisa. Nikizungumzia kwanza kwenye swala la mapenzi. Umeona? Simu kama simu ina changamoto nyingi sana ambazo kwa sisi kama sisi binadamu au kwa sisi kama sisi wanafunzi ambazo zinatukuta. Kwanza kabisa nikizungumzia kwenye masuala kama ya Facebook. Una muda baada wa kukaa kusoma anaanza kukaa kudiscuss about labda about love. Umeona? Au mtu anakaa anapigana na rafiki yake, lakini kitu ambacho anakiongea hakipo katika mfumo mzima wa shule. Anaongea mambo ambayo hayapo katika, labda anazungumzia labda mapenzi au anazungumzia mambo mengi. Umeona? Kwa hiyo simu kama simu ina changamoto nyingi ambazo binadamu kama binadamu anakutana nazo. Na kama dada zetu hao. Umeona? Kama dada zetu, umeona, kuta muda ambao yeye anabidi akae nyumbani kwake, unakuta anapigwa simu labda maybe anapigwa labda simu pale labda Mbokabu pale, njoo sasa hivi. Unakuta kutokana kwamba naye kashapigwa afu kashagizwa kwamba kuna kuku kule, hawezi akaacha kwa kweli. Anaenda. Umeona? Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo watu ambazo wanakutana nazo. Kwa hiyo mimi naona kwamba yangu ni hayo tu, labda sio kama kuna mwingine.
Baada ya kuona, je, nye kama wanafunzi mngeomba tuna katika mada yetu ile kuna mmoja huko anataka achangie.
Jamani, habari zenu. Kwa jina naitwa Mohamed Jumanne, I am form 4A na katika kilichotuleta hapa juu swala zima kwamba mada yetu tunasema, je, mwanafunzi wa sekondari kuna umuhimu wote wa kumiliki simu ya kiganjani? Kwa mimi nasema ndio, kwa sababu simu kama simu inasaidia katika maisha. Kivipi? Kuna ntigo nini, kuna masuala ya luku. Mfano mimi kama mimi nakaa na wazazi wangu, afu bahati mbaya mzazi kama mzazi ametoka nini kikazi nje ya mkoa. Maybe kuna masuala ya umeme, tutatumia ndani kwetu, tunatumia luku. Gharama kutoka hapa mpaka TANESCO nikalipia luku kule, itanisaidia kwamba ni itagharimu nauli. Pia kama nipanga labda muda wa kusoma sababu kwa mfano weekend nasoma labda saa 6 niseme baada ya kula. Na nitoka hapa hadi TANESCO, sijui kuna foleni watu wangapi kule. Naweza nikakaa mpaka muda kuja kulipia nashangaa saa 10. Laiti kama ningetumia luku, ningetumia tu kwenye simu yangu, yani jinsi gani itavyonisaidia kwamba natoka yani stock hapa mpaka kule, na sasa nakuwa napoteza muda. Kwa hiyo nitakuwa na saidia muda na yani muda sichukui muda mrefu na napunguza muda. Pia inasaidia katika kupata taarifa mbalimbali. Kwa mfano material. Mimi kama mimi nipo kwenye Facebook. Sawa. Pia napata hata napigwa na maswali na walimu darasani. Nisipopata labda mtu ambaye kunisaidia, huwa anaweza kwenda kwenye Luku, kwenye ni Google. Google kama Google mimi inanisaidia vitu vingi sana, hasa katika maswali napiga shuleni. Na pia inasaidia kwenye mambo mengi sana kujua taarifa za watu mbalimbali ambazo zinasaidia mimi katika maisha yangu. Pia faida nyingine inasaidia katika masuala ya ada. Mfano watu wa boarding school. Hawa wako mbali na wazazi wao. Ambao watu hawa yani kwa mfano wameishiwa hela kama zinavyosumbuliwa hapa shuleni, kwa mfano ada, kwa hiyo mashuleni yanaendeleaje? Kama anadaiwa ada inakuwa inatoa muda mrefu. Lakini kwa mfano natumia simu, yani naongea kafiri kama mtu vile unamuona yani hapa kwa hapa. Hata kwa pia shule za kata ambao wanakaa mbali na wazazi wao, achana boarding tu. Boarding sisi tulikuwa tumefungiwa usiku kutoka, ila ambao tupo shule za kata. Mimi kama mimi kuna kaa ambapo pia na mama yangu. Baba yupo Tanga kikazi. Masuala yote ya michango ya shule baba anatumia masuala ya Tigo Pesa. Tigo Pesa na Tigo Pesa baba anatuma jifikia sasa. Yaani natoka Tanga mpaka huku. Angalia simu inavyosaidia. Yaani natoka Tanga mpaka huku kwa njia ya simu ameenda kutoa. Fika pale unakuja kutoa, unakuja kulipa shule na kisha sidaiwi. Hii yote nini?
Faida ya simu. Sasa mimi nashangaa mnaponiambia simu haina faida kwa wanafunzi, nashangaa. Nashindwa kuelewa. Ni hayo tu.
Asante kaka Mudi. Ningependa kumkaribisha huku upande wa pili. Aongee.
Tunashukuru kwa mawazo ya kaka Mudi, lakini pia tunafika katika mjadala wetu tunaona tunafikia mwisho. Je, nahitaji maoni. Je, tufanyaje? Kama mnataka wanafunzi simu, kama mnahitaji calculator ziwe na alarm na nini, mnataka mtengenezewe simu ambayo ina internet, ina alarm, ina kalenda basi tu, au tufanyaje? Karibu kaka.
Kwa Waislamu, asalamu alaikum. Kwa Kristo Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi kama mimi, kuchangia kwangu hiyo point, kwa mimi kama mimi ni mwanafunzi kuwa na simu mimi nakataa. Kwanza ni inatupotezea muda, inatuchanganya kwenye mambo ya kufanya. Kwa mfano umepanga kusoma sasa hivi afu yanakupigia mpenzi wako, utashindwa kupokea simu au utaendelea? Hilo ni swali kwa ndugu zangu. Afu tena ninayapenda kuwaambia kuwa simu kama simu si ya maana kwa mwanafunzi, bali simu kama simu ni ya maana kwa wazazi na walezi. Kwa hilo napenda kuwashukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia.
Asante kakaangu kwa mawazo yako ambayo umetoa. Je, kuna mtu mwingine angependa kuchangia?
Shwari kabisa. Mzuka barida. Kwa jina naitwa Hamisa Suleiman, nasoma form 2B. Mimi napenda kuzungumzia hili swala kwamba je, kuna umuhimu gani kwa wanafunzi wa sekondari kumiliki simu? Mimi kama mimi naona ni kama umuhimu huo upo. Kwa mfano mimi siishi na wazazi wangu, naishi na watu baki. Umeona, wazazi wangu wanaishi sehemu nyingine na mimi naishi sehemu nyingine. Kwa mfano ni nauli ya wiki nzima hapa shuleni natumiwa katika Tigo Pesa. Sasa nisingekuwa na simu, hiyo hela ningeipataje? Na wazazi wangu wanaishi mbali. Na hata hivyo simu inaturahisishia katika mambo mengi sana hapa shuleni. Umeona eh? Inaturahisishia. Mfano hapa shuleni au labda nyumbani kuna tatizo limetokea kwa ndugu yako yoyote. Umeona eh? Labda mfano ndugu yako agongwa na gari, hakuna mtu mwingine. Umeona eh? Kwa wewe ndio utakayetumia kupigia simu ili wewe utoe taarifa kwa watu wengine. Asante sana.
Asante sana kwa kupata nafasi ya mwisho. Kwa kuwa mada yetu ndo inaelekea mwisho, sasa tufikie wakati wa kufunga mada yetu. Sawa? Mimi nilikuwa katika upande wa watu ambao walikuwa wanakubali wanafunzi kumiliki simu za mkononi ama simu za viganjani. Lakini kwa upande wangu katika kufunga mada, kwa wale ambao wamekuja sasa hivi au wananiona sasa hivi, jina langu naitwa Charles Nyose Mkande. Kwa kufunga mada, simu ya mkononi inafaa kwa matumizi ya mwanafunzi kwa pande mbili, aidha inafaa ama haifai. Kwa kufunga mada yetu, kutokana na nini? Inafaa kwa sababu wewe utakuwa unaenda na mambo yake yale unayohitaji, ya uliyokuta kwenye simu unatakiwa uyafanye kama ulivyokuta kwenye nini, kwenye simu vile vile. Usifanye vitu vingine kinyume, labda unawasiliana na watu wengine, sijui kufanya hivi na hivi, au ni mambo yako ambayo utakuwa unajipangia wewe mwenyewe, lakini simu inafaa. Asanteni wote mliokaribia katika mada yetu, tunawashukuru sana.
Asante sana. Ningependa kumwongezea mtu mmoja ili aweze kukamilisha kipindi chetu ili tuweze kukifunga.
Ila. Kwa jina naitwa Leila Ahmed, natokea form 4 biashara. Labda kwa kusema simu ya mkononi kwa sekondari, watoto wa sekondari kutumia, mi naona haifai kwa sababu
Wanafunzi kama wanafunzi wanapenda kujiingiza katika mitandao kama Facebook. Facebook inawafanya watu wanafunzi wanaambiwa, bwana nitumie namba zangu za simu, anakutumia. Kama hapa wanafunzi wenzetu wengi sana anasema bwana huyu kwamba mjukuu sijui wa Makamba, naona atanirahisishia kunilipia ada sijui kunifanyaje, lakini kumbe wanajiongopea. Mwisho wa siku unakuja kupata magonjwa ambazo sio kabisa. Haya, kuna mtandao mpya unaitwa Eskim. Mtandao huo mtandao unaonyesha labda mambo ya ex sijui watu kuwa uchi. Sasa inatufanya kutuharibia kacha yetu. Mimi naona ni hivyo. Asante.
Ningependa kuwakaribisha Edgar na Edboy waweze kuchangia chochote, then niweze kukamilisha kipindi chetu hiki tuingie.
Asante sana mpenzi mtangazaji. Kwa jina naitwa Nuru. Kwa mimi kwa upande wangu kuhusu mada hii nakubali kwamba simu ya mkononi inaturahisishia mawasiliano. Kama hapa alivyosema ndugu yetu hapa, alisema kwamba yeye anaishi mbali na wazazi wake. Hata mimi mwenyewe vile ni mmoja wapo naishi mbali na wazazi wangu. Kwa hiyo inanirahisishia kwamba ninapotaka hela ya matumizi natumiwa. Ni hayo tu.
Nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kwa jina naitwa James Victor, nasoma form 4C. Labda ningependa ni kuambia kitu ambacho ni cha msingi. Kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa falsafa au imani. Kwa kama wewe ni imani yako ni kusoma na kuachana mambo mengine, tumia simu kwa yale mambo muhimu au ya msingi. Kwa vitu vingine ambavyo sio vya msingi ni kuviachana navyo kabisa. Kwa uende na imani yako na falsafa yako.
Asante sana Edboy na Edgirl. Ningependa kuweza kukamilisha kipindi chetu hichi cha na kuingia katika talent show. Karibuni.
Twende. Hey. Yo. Yamaize mkuzi. Mashigeni. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Badili mguu. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Maigeni. Wapiga tatu. Oh!
Toka kule katika scout tumeona mambo mengi kwenye wale wenzetu wa scout. Je, tuone na hawa nao wana mambo gani ambao wametuletea? Na hisi ni zaidi ya scout.
Habari inayoleta kwako kutoka katika televisheni ya Mchamba Wima. Hii meza yangu imetoka nchini Marekani, Switzerland, Uswizi, China, Japani, yote imetengenezwa huko. Tunaanza kukuletea taarifa habari, ngoja nimupise mwenzangu. Kwanza aendelee, mimi nifuatie nyuma.
Tafadhali ndugu mtangazaji mwenzangu, uweze kukaa nyuma yangu. Karibu katika Bwitolotoza Channel. Jina langu ni Mvilu Chilasa Mtuluizo. Tupo katika channel yetu ambayo inashika mpaka kwenye TV za mbao inayotumia mabetri ya kuokota. Katika muhtasari wetu wa leo tunaanza na kuku mmoja mwenye rangi nyeupe mwenye madoadoa amepelekwa katika mahakama ya Kisutu kwa kosa la kubaka tetea mwenye rangi nyeusi. Kuku huyo ameshtakiwa makosa mawili: kwanza kutumia kinga, pili alibaka kutokana bila idhini ya mwenyewe tetea, yani hakukubali mwenyewe abakwe, lakini yeye ameenda kubaka baka tu, anabaka baka wakati mwenzie hataki. Tetea huyo alijitahidi kwa kweli, alikimbia sana, alikuwa ni kila akikata kona basi jogoo huyu, akikata jogoo kona huyu, akikata jogoo kona huyu, mpaka kafika akaja akabakwa, lakini yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Karibu mtangazaji mwenzangu, toe nayo ya kwako kuhusu kitu.
Mtangazaji mwenzangu inaenda spidi utafikiri nani inaenda tileni. Mimi nakuletea, naitwa Abisalome Yohana Maeda Mwiguru Mgasa maana Musiro Bagaza kavuka maji ya singo na pombo kwa. Ninaanza na taarifa ya habari ya kitaifa. Wananchi 18 wamepata mafuriko baada ya mwenyekiti wa mtaa kudondosha kikombe cha kahawa na kusababisha mafuriko. Mwenyekiti hiyo ya mtaa ilidondosha kikombe cha kahawa pale Mafisa kwa Umambi Mtogore. Baada ya kikombe hicho kudondoka kilisababisha mafuriko yaliyokuwa na sentigredi 258.518. Mtu hiyo iliyosababisha mafuriko inaweza ikasitakiwa miaka 80 jela mpaka itoke ukurutu wa macho. Sasa kutokana na matatizo hayo, sisi tunaamua kukuambia kwamba mtu huyo mpaka sasa hivi inajarisia debe tano eka tano za mchele kutokana na kula bila kutafuna na matatizo mengine mengine ya hofu. Tetea mmoja ameshinda mbio za marathoni baada ya kukimbia marathoni mita 1580 12.20 kipeo cha pili nukta tano nyongeza 3 2 6.5 endi centigrade 3. Mtu hiyo imekimbia kwa kasi ya ajabu kishinda treni, ndege, mabawa, imeruka, imepepea angani kama inatiala. Tunaendelea taarifa hii ya michezo. Taarifa nyingine ya michezo. Waziri wa michezo amewataka watu wote kujitahidi, ikiwemo kwenda kwa kina Sangoma kuongeza nguvu za uchawi. Watu hawa inachekesha sana. Hiyo ni nchi ya kule wapi? Dubai nchini Uingereza. Dubai Uingereza. Ya Dubai Uingereza. Si unajua taratibu analojia. Tunaendelea. Mtu mweusi jana usiku ameweza kushinda shindano la weusi kuwa mweusi wa kwanza kutokea Tanzania, na ni mimi. Mimi ni mweusi kupita hata gilisi. Sasa kwa kuangalia mimi ni mweusi na nimeshinda, nimechukua tuzo ya Billboard 2.0 minus 2 plus 1. Tuna
Kama kawaida mtangazaji wenu naitwa Mulim. Kwa tunaongelea sasa hivi kuhusu hawa waimbaji, naomba waje hapa. Kuna binti fulani hivi machachari sana hapa Mwembe Songo kama superstar hivi, naomba anyanyuke aje. Anajijua mwenyewe, sitaji kumtaja.
The Whispers In the morning of love asleep and tight, along the back red form tonight, as I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, a love that I could not forsake. 'Cause I'm your lady.
Asante sana Nyemo. Nimependa sana alivyoimba. Ukiulizia hapa shuleni nani asiyomjua Nyemo? I say dogo, jikaze, kaza buti, utaendelea. Kwa sasa hivi tunaingia kwa dada yetu mwingine ambaye anaitwa Rosemary. Ningemhitaji aje.
Kisa wewe masikini naona huwezi kuwa nami. Kisa wewe masikini naona huwezi kuwa nami. Jibu lao ni moja, kwamba nahitaji penzi.
Hey yo, umechemka. We back. Your mind water.
Nyota, nyota wangu nyota, kipenzi changu nyota, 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 ujua mkali sana, mchana huwataki mikukuona, wala yatoke ndo nakuona.
Alfajiri minamka na mawazo, usiku nimelala tongo macho, sababu ya kuyawaza mapenzi. Naangalia juu angani, naona kuna mwangaza mzuri, kumbe ni wa nyota ya alfajiri. Nyota, mbona unanitesa? Hata jibu langu umenitosa, hata kuja kwangu umesusa, my dear. Hebu nijibu basi nyota, usiwe kama bubu wewe nyota. Steve WW nateseka. Nipe mabawa niwe kama malaika, niruke niweze kumfata, kwani kwa umbali sana Mola mimi siwezi fika. Nipe mabawa niwe kama malaika, niruke niweze kumfata, kwani kwa umbali sana Mola mimi siwezi fika.
Nyota, nyota wangu nyota, kipenzi changu nyota, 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 ujua mkali sana, mchana huwataki mikukuona, mama yako mwizi mpole atoke ndo nakuona.
Tone la maji kwenye bahari linaongeza wingi wa maji. Tone la maji kwenye bahari linaongeza wingi wa maji. Nyota, usisikie majungu au majirani wana wivu, tena huyo wingu ni hatari, anataka kukufunika na moshi. Mvua alinimwagia maji, hataki nikukonyeze usoni. Radi alinichoma na moto, kasema kwa ukali eti onyo, onyo.
Peace where we back again.
Put your hands up in the sky, in the sky. Hey, yeah, you got me dancing a lingo. The way that you move in your window, dancing a lingo, dancing a lingo. Yeah, you got me dancing a lingo. The way that you move in your window, dancing a lingo, dancing a lingo, a lingo, a lingo. The way that you move in your window, moving your window, moving your window, a lingo, a lingo. The way that you move in your window, moving your window, moving your window. Peace where we back again. This girl they crazy. She gonna do like say she blaze. She whining and grinding and whining up on this place. She know they play. Now face to face. And she they go low, go low. She's making me back like a bingo. And I gonna try to be single. And the way that she's dancing, I don't know, I don't know, I don't know. She's making me back like a bingo. And I gonna try to be single. And the way that she's dancing, I don't know, I don't know. 'Cause tonight I don't care what I will buy. 'Cause I know we getting high. Put your hands up in the sky, in the sky. Hey, yeah, you got me dancing a lingo. The way that you move in your window, dancing a lingo, dancing a lingo. Yeah, you got me dancing a lingo. The way that you move in your window, dancing a lingo, dancing a lingo, a lingo, a lingo. The way that you move in your window, moving your window, moving your window, a lingo, a lingo. The way that you move in your window, the way that you move, move, move. I bet you kota, kota, kota.
Asante sana ndugu watazamaji. Hapa naitwa mtangazaji wenu Muri. Namkaribisha mwenzangu ajitambulishe.
Nilikuwa pamoja na Good Luck Cloud.
Asanteni, karibu.